Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji ambaye atakuja ama ndio huyo hapo ashafika ni Meresha Owiti atakayetumia lugha ya kwa wenzetu wale ambao wanaoifahamu lugha hiyo vyema kabisa, yani lugha ya ishara. Billy Mwangi, mmoja wa vijana ambao walikuwa wametekwa nyara na baadaye kuachiliwa huru hapo jana asubuhi, amejitokeza na kusimulia kwa mara ya kwanza aliyopitia mikononi mwa watekaji wake wiki mbili zilizopita. Mwangi ambaye alitekwa nyara tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka jana mjini Embu alielezea kudhulumiwa kisaikolojia na kiakili. Vilevile amedai kuwa watekaji wake wamesalia na simu yake ya rununu na wanaendelea kuandika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii kutumia akaunti yake. Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Ilikuwa furaha Embu kufuatia taarifa ya kuachiliwa huru kwa Billy Mwangi.
Mungu akupenda sana.
Wazazi wake hawakuficha furaha ya kupatana na mwanao baada ya kipindi cha wiki mbili za wasiwasi. Saa chache baada ya kuachiliwa na watekaji wake, Billy Mwangi amesimulia kwa mara ya kwanza yaliyomsibu mikononi mwa watekaji nyara wake.
Sahii niko sawa, lakini niko under medication na niko psychologically traumatized, so siwezi sema anything.
Japo hakufichua mengi yaliyopitia, kwa mujibu wake waliomteka wanaendelea kuzungumza kwa niaba yake kupitia simu ya rununu ambayo walisalia nayo.
Hata laptop sina, so I'm pledging that those guys who are using my name, jina Billy Mwangi, jina Psycho Scenes, please they should refrain from using that name. That's not me. Siko Twitter. I'm no longer interested in Twitter for now.
Baadhi ya mateka kwenye siri wamedokeza kutishwa dhidi ya kujitokeza kuelezea yaliwakumba wakati wakizuiliwa.
We are members of parliament.
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge wa ndani waliyekuwa na